Mimi niliwapruvia mpaka nikawapea video.
Yes, those are the things that make us feel because as a woman, a woman would never let a woman would Kioi, I'll tell you the truth.
So listen, fanya hivi. Githaiga, Githaiga,
I know you want to shut me up.
you choose you choose one side, eh?
I know you want to shut me up, Kioi, but as a woman, I'll tell you the truth. I'll never support my man going in a gay club. That is the truth.
Okay, listen there. Let me tell you something, eh?
When you see a straight man going in a gay club, it tells you otherwise. Mi nitawaambia ukweli, mnanionyesha matako kutuliko, mnakula Blue Band.
Listen, Githaiga. You either mind okay, you either mind your language or you drop, period.
You can drop. You asked me, you requested me. Excuse me, you are 2.3. We don't care about you.
I never came here for that nonsense, brother.
You requested. We don't care about you.
Okay?
We don't care.
And there's no way you can ever, you can never call yourself, you can never.
You are an issue, Kioi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bro Escobar. Wewe ni queen of the South. We know some of these things. You might think we are very stupid. Very stupid, but we are wise. You might think the reason why a minister is going to complain ya kwamba watu wanaenda kwa social media kuongea is because the young people of today have refused to be diffused in matters ambazo zina glorify watu. Kuongea ukweli, kuongea ukweli. Mimi msiniambie tuogope. Mimi sitaogopa. The reason mnaniambia to be careful is because you know I'm addressing Pablo Escobar. That is the truth. Ningekuwa naongea za Wamuchomba, hamngekuwa nikuwe hamngeniambia nikuwe careful. Lakini juu ni yeye, mnajua ni Escobar. Escobar ya Mombasa, Escobar. Escobar hapana wa Escobar hapana wa You might have a son. Would you want your son to be Kagege? Let Githaiga speak, please. Wacha niwaambie, you may think it's a joke until it is your son. Anakuangalia hivi. Maadhi. Maadhi. Look here, mimi, this is called Githaiga platform. I say the truth. Just like we tell the truth about 207, we tell the truth about Escobars. We tell them this way. Look, we know you are the people who has been munakuwa mnakuja, hakuna venye cocaine inameeshwa Kenya, hakuna venye madawa inameeshwa Kenya. Inywe mnatukura, mnatuweka your slaves and we are the same countrymen. Kuongea ukweli, Escobar, keep off na usijaribu kutulimit our rights of expression. And let me tell everybody in Kenya, you have a right. Na rĩrĩa Githaiga agakua, na mimi unajua wanaweza niua, ni wakiesa niua, musianze kupigana ati justice for Githaiga, mupigane justice for Tugege, wale wanakaa hivi, mpigane na madawa ya kulevya. Hakuna venye Ranneberger alikuwa ndo Ranneberger ure nini ure, there was an ambassador we loved as Kenya, alikuwa ndo Ranneberger, aliwaambia na akamwambia kwa ukweli, nyinyi mnauza madawa and that is the truth. Nyinyi tunawaonea 18. Do not be, you know, you might be a minister. We know who Zakayo is. We remember him in 207. Me, I always tell my friends, like in 207, over 600,000 people lost their lives. We as Kenyans know who made them lose their lives. Munaweza kuwa mliua akina Yebei, walipatikana kwa madamu, walipatikana sijui wapi, wengine walipatikana sijui wapi, lakini tunajua nani alipiganisha vita ya 207, tunajua ni nani. Those things you should never ignore, Kenyans. Those are the things that are making us very mad at you. Because we know them with the truth. We know who did it. We know who was calling us kwekwe. We know who was calling us magugu. We know who said he has a problem with us. We know who killed us. Inaweza kuwa mlidanganyana kule kwa gwetagwo kwao Fatou Bensouda, lakini kwa ukweli kwetu ndani yetu ya roho we know who did it. We might not speak it because we fear the consequences, but we know who did it. The same thing, Escobar, tunakujua. Stop threatening us. Stop it. Tafadhali, don't take it.
Nipeni udaku ya TikTok, wacha niachane na wadosi. Wataniua kesho. Nipeni udaku ni wasiniue. Na nyinyi, unajua, look at this. Our ministers, we fear you. We know you are killers. We know you are killers. We know who took Musado. We know. Oh, Jacob Juma said. Jacob Juma alisema nani anataka kumuua. We know who wanted to kill him. And probably we think we know. Yes, we do. We are not stupid Kenyans. Wale wa masasi wetu waliisha, lakini tuambieni ukweli. Guys, 1.4 people are here. Tuambieni ukweli, we know. Si ndio? Nituĩ kana tũtiũĩ? Na hau niho nyendaga mũgakorwo andũ ogĩ. Wajue tunajua. Wako hapa. Mimi nowadays ni one week sijakuwa live, nimepigiwa mpaka na maminister. Mpaka na maminister, watu wanajaribu kuniweka kwa serikali huku, huku, hawajui mimi ni nani. Mere njĩtagwo Githaiga, mi siogagwi. 200,000 na mnanipeaga coin lion tatu siku tatu. The reason why I've not come here is because one week I've had a very rough week. Very rough one. People think I speak too much and I've come here. But I want to tell you the truth. I will tell them, we know who do us that. We know who they are. And we will make sure. Rest in peace, Kofi Annan. Yes, Kofi Annan was right. We know when the witnesses disappear, we know they disappear. And if they disappear, don't come and tell us you are innocent. Because we know they disappeared. Na wengine wakapatikana kwa dam kama Yebei. We know that. Please, don't take us for granted. Mliua wazazi wetu wakipiga nduru kwa kanisa. Mũngĩũraga atĩa andũ kanitha tumuhere? Rubwa ni rubwa. Nipeni udaku ya TikTok, sitaki udaku ya nini, wataniua. Nipeni udaku ya TikTok. Na inyuĩ, tondũ nĩ mũranjigua. Rĩrĩa tũgokĩra mũthenya ũmwe tuga enough is enough. Please don't betray us. Don't betray us. Let us for the first time make the right decision. Please. Let us not betray all those who have died. Na mimi naambiaga watu wa Azimio. People tell me watu wa Azimio, Wajaluo wananikasirikiaga sana. Githaiga is tribal. Who campaigned for Raila than Githaiga last election? Who? Hata Wajaluo, nani alicampaign kwa Raila kuliko Githaiga? Ainue mkono juu. I stood with his vote. Mnajua nilisimama MCA? Mnajua last time nilisimama MCA na chama ya Raila? So when you see me become mad, it's not because ati I'm a tribal. It's because I can see betrayal. And mimi nakuaga, I like a better country for all of us. Are we together? So please, ukiona nikiwaingilia, ni nini mnanifanyia inapiga kelele kwa macho yangu? Si mnitumie hata kitu ingine, hata si ndirĩga kũrĩa cia TikTok wiki igĩrĩ. I campaigned for Raila. I stood with Azimio last election, and today I can stand up and tell you that he also does not stand for our country. No, he does not. Yes, he does not stand for us. And that is why me, I beat them all. Mi nawakanyagaga wote kwa sababu none of them is genuine. They are not genuine. When they have problems, they unite to beat us, okay? Please, give me another topic. Sitaki kuongea sana. He was not the better option. Wale Wajaluo wanatuambia ati, "Oh, Uhuru aliwaambia, hamkusikiza." Oh, excuse us. That man is not the better option. Huyo mzee ni mkora kama hao wengine. Alidanganyana. Sitaingia kwa hii serikali kabla Gen Z walipwe na kila mtu amekuwa accountable. Can you tell us who is accountable of killing 60 youths in the last 5 months? Who was accountable of killing them? Nje hapa. Lakini aliingia kwa serikali, meaning they are all together. Na namwĩra atĩrĩrĩ, tujishikane mikono, tushike mikono vizuri. Huyu nani anani-invite hapa? Don't show me in 10 minutes. Ghasia takataka. Hata we dinywa na shetani. Here, we have to unite and we have to say no to anybody. Unajua nini? Gachagua akiwa president, ama Ruto, ama Raila, or whoever, it will not affect me as Githaiga. It will not affect you as you. So you better make a decision. Not because this is speaking like me. Raila is a billionaire. Gachagua is a billionaire. Ruto is a billionaire. We have to make decisions according to our interest, not their interests.
I'm not mad. Mimi sikuwagi mwenda wazimu. Na yule mtu ananisikizaga anajua mimi si mwenda wazimu. Ndirĩ mũgũrũki. I know very well that these old men have taken us hostage. We have to make decisions for ourselves and our kids. Ni wewe huna nyumba ya kukaa, ni wewe unazikwa Lang'ata, Raila hatazikwa Lang'ata, Ruto hatazikwa Lang'ata, ni wewe ũrathikwo Lang'ata. Please, can you fight for yourself and your children without necessarily looking at these people? This one is doing this, this is doing this. Because even Uhuru last time told us Raila was the best. Is he the best? Mount Kenya hoye! Mount Kenya, muna regret mulivotia Ruto. I want you guys to tell me, is Raila the best? Mimi nilivotia Raila and by now I regret. I regret. We gave him more than 900,000 votes and we regret. Because tungekuwa when Zakayo started misbehaving, tulianza kuwachekelea. Tukasema heri sisi tulivotia Raila, nyinyi mlivotia Zakayo, mna regret. I'm telling you by now, we are regretting also voting for Raila. He's also another loser. So please, not another loser, he's always a loser. No, really, he's not a better option. Let us make decisions. You know, people I'm talking to, they are young mothers. Najua wamekasirika. Wamekasirika, wako hapa wabunge, wako mehaha, wananirekodi kila siku, wananipigia masimu yangu. Mpaka nikatoa namba yangu kwa bio. Why did I remove it? Because people are calling me a lot. But I'm telling you the truth. The people who are here, you are young mothers. You have young sons. You have young daughters. Please, they are not the best options. Ati who is better according to you? Excuse me, last election, we had people who have never been accused of corruption, but we went for those who have been accused. We have to teach something. Na lazima tuambie wamama wetu. Tondu atumia mwĩ kĩndũ gĩkĩragwo haha, sijui nini inekangwa kwa kichwa yenyu. Ni kama uji inamwagangwa hapa, wamama. Uji inamwagangwa kwa kichwa yenyu. You think somebody anakuja anaambia, "Mwathani agocwo, he's the best." We have to tell you the truth. You have to make decisions better for your children. Msichague mtu juu anasema Mwathani agocwo. Mafi nyinyi. Bethe nĩngũmwĩta mai tondũ wa rĩrĩ. Ona mami nĩngũmwĩta mai. Because he never voted for Ruto because of my interests. Alivote for Ruto because he wanted Ruto to be president. But mimi nateseka. Watu walipigwa risasi, walipigwa risasi parliament, walikuwa na madegree. Si wale Wajaluo wanaandamananga, wale normal, Mathare, Huruma, Kibera. This time tuliandamana, wale watu wako na madegree, wale watu wako na madiploma ndio walikuwa wanauliwa. That's why we have to tell our parents, and I have to stand and tell them. Parents, especially our mothers. Our mothers, please. Especially our mothers. We will respect them, but we will tell them. We will tell them no matter what. We will tell them, I respect my mother than anybody here respect their mother. I do. But we will tell them the reason why 60 youths died in parliament, it's because our elder generation, our elder generation made wrong decisions. Can we accept that? Can we leave all these African beliefs of, oh, we have to listen what our parents tell us, we have to do this? Can we show our parents that we have better candidates? Because for a fact, we had better candidates in 2002. In 2002 we had a pastor. Mulichagua mwizi. Mulichagua mtu amepelekwa, you have confirmed, you have received. Nani amenitumia pesa? Ngoja kidogo. Esther, who is Esther? Esther Pimaro. Eko Esther. Esther nũ? Aki niambie tu. Najua imetoka America. Kuna mtu amenitumia pesa fulani from America. But I'll tell you, atakuja tu nitajua kama ni yeye. I will know when I see, I can tell. But honestly, honestly, we have to be very honest with each other. The reasons why we are crying every day is because of tũgokĩra tene, tũgokĩra tene. We made a mistake, and you better understand, even in the next election, please, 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 our people, please chagua kulingana na ule mtu ako na future na vision ya Kenya. Stop voting because so and so speaks like me. Hawa watu ni mamilionea. Wewe unazikwa Lang'ata, Jaramogi Oginga Odinga ako na nyumba imemsurround kwa kaburi. Jomo Kenyatta amezikwa parliament. Tugokira tene na mama yako hana shamba. Mama yako hana shamba. Jomo Kenyatta alizikwa airport. Alizikwa parliament. Na nyukwa ndarĩ mũgũnda ũgathikwo Lang'ata. Please, before we hero worship these families, please let us reason. Please, I'm just begging. Naweza kuwa niko mrefi, but let us reason. The fact that people are famous does not mean they are leadership. Please, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na mayouth nataka tushikane yote. Mimi nitasimama MCA. Nigarugama. Nitasimama. Hata mkinichagua watu wa 300, nitasimama Zimmerman Ward. I will make sure I'm counted. And I will come here and tell you that we have to understand that some of these things are not meant for only few. There is no way Kenyatta was a president and his son became a president. Na mko hapa wamama mumezaa, wamama 40 million. Kemutare mitwe. Kemutare mitwe, baba yake alituibia. Mkajua baba yake alituibia. No toe Kenyatta na ile. Nani ajui Kenyatta aliiba? Na mkachagua mtoto yake. Who told you God blessed one family for president? Kwani haku bless your womb with a presidential candidate? Hii mambo ya kuhero worship certain families needs to stop. And I'm not having a problem with Jomo or his family or Gachagua or Ruto or whoever's family. But I feel so bad that Mudavadi was the vice president of Moi. 1990 nikizaliwa, Mudavadi alikuwa vice president wa Kenya. Leo hii 20, I'm 28. Mudavadi is the prime minister. Anajuaje mambo ya Wi-Fi? Anajuaje mambo ya Starlink? Kwani hamjazaa? You know those things make me mad. Like, we don't think. Don't we think? Sasa kuongea hiyo maneno. Nipeni udaku ya TikTok. Just give me udaku ya TikTok. Wacha niende ka Chrome. Leo mzee amefika mapema, ndio maana nikaamua kuingia. Na guys, give me 28 years. Yes, I'm 28. Mimi si wale ati nitawaambia niko 22. I'm 28. I'm 28 now. I'll be 29 in the next Twiditheba, January, February, March. Nipeni udaku ya TikTok oye. Sitaki kuongea mambo ya nini, ya nini. Oye, nipeni udaku. Kapunye alikuwa analia. Analia kwa nini? Kapunye told Githaiga, by 24 hours I'll send my lawyers to give you letters to ask you where I paid witnesses. Kapunye paid witnesses to come and talk against MC Chris. Wasichana wawili walipea MC Chris kibwenye akawakura, lakini baadaye wakarealize hawezi kuwa mabibi wa MC Chris. Wasichana wa TikTok wako na tabia mbaya, wanajua kushika wanaume. Wasichana wanatega wanaume. Kuna wasichana walitega MC Chris ile wakati ya mazishi ya Chira. Wasichana wawili wakaenda kudinywa, ikakuwa threesome. Later on they came complaining and I'll talk about getagwo atia, getagwo ki Fararida. Kuna Fararida. Fararida ule I apologize. Huyo Fararida wanted Chris all through. Hata ile Chris alikujua hapa na triplets. Wale ule mama alisema amezaa triplets. Huyo Fararida alisema, Chris ungefukuza huyu bibi kitambo. Fararida wanted Chris. And those ladies, when you sleep with TikTok men, you think they will be a hypocrite. Unadhani itakuwa kama relationship ya Merida. Lakini wanafukuzwa. Wanabaki, wanapeana noe na hawana kitu. Ilisha hiyo story. Here level 0. Level 0 na ni address. Level 0. Babe. Level 0. Hii TikTok yote sikulangi wewe. Sijai hata hujaitumia one bob kwa TikTok. Unakuja kuni address. Level 0. I will say the truth either way. Ma'am, nitaongea ukweli. Fararida na wengine wasichana wa TikTok, na si peke yake, kuna wengine wengi wanatega wanaume wa TikTok. Wasichana wanatega wanaume wa TikTok.
Wakidhani watawaoa, wakuje TikTok waseme, "This is my Meririnda, this is my Revo, my Rafokrit." Ikienda mrama, ikienda mrama, wanakuja kusema walidinywa matako. Fararida, ulidinywa matako. You saw, you apologized. But tunajua ulidinywa matako. Mimi Githaiga, mimi ni shoga na Mungu mmoja mbele ya Mungu, sijadinywa matako, sijawahi. Fararida, unadinywa matako, you think you are taking, you have credit. Mami, imepanuka kuliko ya Githaiga. Ulivumilia na wewe ni msichana. Excuse me. Na unakuja hapa kusema mof saraifa. Okay, mwanaume kuigishwa kidore na msichana kuigishwa mata boro, na mimi najua size. Wameanza kunipigia ndio hao. Ni mabia kuhurira. Wameanza kupiga simu. Kwani mimi sifai kuongea? Kwani wananipigia masimu mingi? Why are they calling me if they're innocent? Why are they calling me? Fararida, ulidinywa matako, you embarrassed yourself. Yes. Chris alisema hata kupeleka Mbeere. Mimi ningekupeleka. Ukisema niko na ukimwi na sina ukimwi, nakupeleka Mbeere. Fararida, kaa kando. Wasichana wa TikTok, wacheni niwaambie ukweli, mnajipeana kwa wanaume. Mkishajipeana, you want to come and embarrass us. Hata mimi wacha niwaambie, wacha nitagase kabla wakuje watagase. Hata mimi nimekula kadhaa. Seri nitagase ama mnataka nikuje nitagaswe? Nidite. Ndio maana juzi kwa Kogi nilisema mimi ni bisexual because I know mine is coming. My tea is coming here. Mtakuja kutagasiwa na msichana. Oh, Githaiga alinishukua akanikura. Oh, Githaiga, irima no irima, shimo baya ni ya nyoka. Na kama bora inasimama, kwa nini isiingie kwa hiyo shimo? Watakuja hapa wasichana wawili. Na ni sawa, no really, wacha tuongee ukweli, hata nyinyi mko hapo. Ladies and gentlemen, you know men. Wasichana, mnaenda kwa bar. Wasichana ya TikTok wanakushika hivi, matiti hivi. Githaiga, tunakupendaga. Githaiga, wanakushika huku chini kwa bodaboda. Dakika 2 wako kwa kitanda. Hata wale waliniibia nilikula. Na that's why sikuenda kumreport. Leo hii niko na box ya PS. Niliibiwa PS, nilinunua ngiri 80. Haha. Unajua kuna kina JB Kiparagoto anasemaga Githaiga alidanganya. Wacha muone nikitoa box. Ino ni taweli. Nilitoa, niliibiwa na wamaraya. Maraya kama mimi, siwezi report maraya. Hata mimi nishaanua mtu. Wacha niwaonyeshe box. Wacha natoa hapa saa hii. Ya PS niliibiwa huku kwa hii nyumba na maraya wa Icon, Icon, Icon K Road kwa kina Tizian, maraya waliiba. Ndio hii. Na kwani si ndio hii box? Hii box ni ya PS. PS5 waliniibia. Lakini hii PS nilikuwaga nimenunuliwa na mtu ya Amerika. Kuna siku nilisupport mtu ule wa, alikuwa anataka Pars Award. Alikuwa anaitwa nani? Ule wa Pars Award. Wacha niongee nitoke, si ndio? Wacheni niongee nitoke. Ulikataa kulipa maraya. Mimi ni maraya, sijaikataa kulipa maraya. Dia. Makiendaga magana mana, ingĩekire atĩa? Mtu kenye analipisha ndio anafaa kulipwa. Pia nyinyi SW msifanyie ma client makosa. You know me, I was once a sex worker. Leo na support kasi. Mnafaa mnani support. Na support. Unaona hii PS5? Nilikuwa na support news guy. News guy akashida. Mtu ako Amerika alininunulia siku moja washing machine ya ngiri 80. Iko pale, 84,000. I can show you that washing machine. Akanibuyia PS. Alitumana without my knowledge. Nilipigiwa simu, "Uko wapi? Tuko Naivas, tuko na package yako tumetumiwa." Nikasema niko penye niko. Wakaniletea hii.
PS5, hata sikuwa nimejua kuendesha ndege, hata sikuwa nimejua kufry. Ndio hii box. This is the box. Walisema ati niliwadanganya, sikuwadanganya. I can even show you the receipt. Excuse me. Ndio hii box. Haina kitu. Haina, niliibiwa. Wacha nione. Kwa ziki shetani inakaa hapa by the way, hata pepo mbaya. Si ndio hii baka mamanyu, manyu. Baka receipt iko. Sasa nitupe ni box. Nithikame tondu wa riri. Ona ndiamenyete gutwara ndege. Wacha niongee ukweli. Hata sikuwa nimejua kuendesha ndege kwa hiyo kitu. Hata ile kitu ya kufanya pad. Na nyinyi mama mliniibia. Mumelaaniwa. Muli aroge. Ciana cianyu igatuĩka maraya ta inyuĩ. Watoto watakuwa maraya kama nyinyi. Peter Kioi amekuja, acha nitafute uga. Ladies and gentlemen, tumekaa na nyinyi kidogo. Acha nitafute uga, lakini kesho tuko na nyinyi. Kesho niko kwa meeting ya maminister.
Pige nduru TikTok akufe.
Hi Kioi.
Yo, tumekumiss. Where have you been?
I've missed you than anybody else.
Uko poa?
Kioi. Yaani unaenda kwa kina Joki na umeshomoa matako. Tumeona matako imeshomoka. Watoto wanaongea hiyo maneno. Kioi, unakula nini?
No, I'm okay. Nowadays,
What happened kwa Joki? Kioi, ulishukua microphone lakini hata watu wako watakwambia hiyo siku umenona nginya itina nini. Yaani Kioi, for the first time you turned me on. Yo.
I tell you what, sikiza hiyo mbwa.
Wanaume waache kula.
Wewe mimi si the tekio.
Wanaume waache Kioi niite ubwa lakini nitawaambia wanaume waache kula avocado. Hamwezi kuwa mnaonyesha matako kuliko wanawake. There is no way Kawira amekuja kutoka Gulf for 3 months. Umenonesha matako kuliko Kawira. How comes?
We, no.
Unakula avocado.
Nimenona jela.
No, it's true. It's true. It's true.
Nimenona.
It may be. No, unaweza feel ashamed about it. You may feel like I'm telling you it's embarrassing, but the truth of the matter before God, Peter Kioi, matako inamea. Ni ukweli ama ni uongo? Imemea kuliko ya Kawira. Na mwanamke anafaa
No, just Githaiga, let me tell you something. Eh? Just mind your language and your approach me because I'm not your mrengo. Just for the respect that we have, just mind your language.
kama matako imemea, Peter Kioi, tutakwambia matako imemea, including your fans will tell you that in Nakuru, hata ulifanya video ukasema I never knew nimenona.
Mi si dada yako kumanyoko.
Sio kunona ni itina rikurite. Koge ukweli imemea. Can we speak that way? Ile siku ilianikwa TikTok na boro size 14 inch. Nilikuja nikakwambia Kioi, Mungu wangu, hiyo ni mboro. Na leo pia nitakuja nikwambie Kioi, Mungu wangu, hiyo ni matako. Hebu tufanye game tatu, usini drop kabla sijatafuta uga. Nimekaa siku tatu na I'm
Sikiliza, kwanza you should know that one thing that irritates me is that I'm not that what do you call? I'm not homophobic, but you should know that I'm not your caliber. So wewe kaa kivyako na hiyo group yako na meet your caliber, tell them that language.
We should know, but the rumors that come on TikTok always tell us other things about you people.
Yeah.
You people are the best.
No,
In TikTok mnadanganyaga wasichana wa Gulf mko street, lakini deep down vitu zinakuja kujitokeza. Mara huyu aliniambia matako yako ni mzuri, mara kabaya makucha.
Githaiga, you know what? Githaiga, listen, listen, Githaiga.
No, I tell you the truth. That's the truth. Huku nje, unajua hata hivyo ndio niliambia Chris. I one day told Chris that Chris, you're my friend.
Listen, Githaiga. Listen, Githaiga. Mimi
We are always saying you are straight, lakini baadaye utasikia mambo ya
sitaki upumbavu kama hizo. Mimi sitaki upumbavu kama hizo. Umesikia?
sio kubafu.
You
Wewe wacha nikuulize, ushaifuata akina Mwiti kwa baa ya Magi ati unataka kuprove hao ni Magi?
Mimi niliwapruvia mpaka nikawaletea videos.
Unajua those are the things that make us feel.
Mimi niliwapruvia mpaka nikawaletea videos.
Yes, those are the things that make us feel, because as a woman, a woman would never let a woman would Kioi, I'll tell you the truth.
No, listen. Fanya hivi. Githaiga, Githaiga.
I know you want to shut me up.
You choose one side, eh?
I know you want to shut me up, Kioi, but as a woman, I'll tell you the truth. I'll never support my man going in a gay club. That is the truth.
Okay, listen there. Let me tell you something, eh?
When you see a straight man going in a gay club, it tells you otherwise. Mimi nitawaambia ukweli.
Listen, Githaiga.
Mnanionyesha matako kutuliko.
You either mind okay,
Mnakula Blue Band.
you either mind your language or you drop, period.
You can drop. You asked me, you requested me. Excuse me, you are 2.3. We don't care about you.
I never came here for that nonsense, brother.
You requested. We don't care about you.
Okay?
We don't care.
And there's no way you can ever, you can never call yourself, you can never call yourself a woman.
You are an issue, Kioi. Wewe ni supplement, wewe ni kama managu.
Kwa samaki ya kwa me I'll tell you the truth.
Umesikia?
Hapa TikTok kuna wanaume wanajifanyanga straight, wanadanganya wamama wa Amerika, wanadanganya wanawake wa Gulf, nao ni mashoga kutuliko.
Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke? Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
That's the truth.
Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Na wewe umemesha matako kuniliko.
Nakuuliza swali.
Na wewe umemesha, why are you asking me?
I'm a man. Who are you?
You want to DD me? Why are you asking me whether I'm a man?
I'm asking you because you said as a woman and I know you are a man because you have beards.
You have grown your nyash than any other man on TikTok in the last 3 months. Are you a man or a woman? Only proteins grow that nyash.
Then come fuck me.
Wanawake wanajua ukimwagiwa ndo unamea matako hivyo.
That
So Kioi, what has happened? Why is your nyash up? Kwa nini umenionyesha matako in the last 2 months? What's happening?
Ni mama yako nilikula.
No, tell your women, tell your followers, tell MVP, tell Team Pink. Kwa nini Kioi matako imemea kwa kilo 2 in the last 2 months? Unamesha matako kwa nini? Mnajifanya ma straight na matako yenu inamea kutuliko yetu.
Ni mama yako nilikula.
Ona matako yangu na ya Kioi. Whose is big? Ni ya nani kubwa? Yake iko huku, huku. Huku. Alafu anajifanya ni ma straight that we don't understand that nonsense. Nani ako na nonsense kama sio nyinyi? Mnajifanya kama straight huku na mnatombwa. Huko ni ukweli. Mnadanganya wasichana wa Gulf na wasichana wa Amerika. Is it true? Leo niko na nyinyi. Nilikuwa nimeenda holiday. Twende naro. Niambieni, is it true? Kioi, you cannot justify umeonyesha matako kuliko Githaiga mwenye anatombwa. Mi namwagiwa proteins na sinoneshi matako. Wewe umenionyesha kuniliko. Kilo 3 in a month, a man. 3 kgs of nyash. 3 kgs in a month, Kioi. 3 kgs. Mnanonesha matako, mnaitwa mashoga, mnakataa. Kesho mnatuletea kesi. Kesho kutwa kesi ingine. Kesho kutwa you are giving us reason to suspect you. It's not us. It's you people. You straight men of TikTok who love American women and nyonga with Gulf women. Mnaweza ambia wasichana wenyu what you are. Mwashe kuwadanganya. Lakini mutetelee akilima. Lakini mutetelee. Ni ma ni ukweli, si vitu zingine. Amecancel mash, sio mimi. Unataka kushuka? Una cancel mash, umerequest. Sisi tu hatuja request. We are not hungry. We are okay. Washa niongee nitoke. Washa niongee. Hii December mimi nitaambia watu wengine. In fact, these ones they abuse me. They come for us. They always say like hatuko na akina Madhendekias, but Kioi will come and tell their women, oh, I went in a gay club to investigate Jude Magambo and Dennis Mwiti. How are you involved in them? How is your business with them? Unakuja kudanganya wasichana wako, wewe ni straight. Nonsense. Why? Ameenda. Amedhani nilikuwa nataka hiyo mashi yake. Amesima. Unajua nyinyi mnakuwa hapa na madhedekia na mjuagi. Na kuna watu, you know there are those of us who are outside the closet and those inside the closet, they are always pretending. Na mimi nikuwa mrefi, I can tell them the truth. Wacha niwaambie. Washageni sagine ni wanawaambia hata wakicancel mash, si bora sirari, sirari ja. Jipigeni makofi. Msikwage Mali Safi ndio huyu. Mali Safi toa gara.
Mambo nimeona mnababaishana na hapo na Kioi.
Mimi naambia Kioi hakuna haja unakuja unatuambia, unaambia watu wako ati nenda kuinvestigate magay.
Eh,
Nenda kwa baya magay. Nimeona Mwiti wa kikis na Jude Magambo. Alafu unajifanya ni straight. Wewe Mali Safi ushaenda kwa mabaya magay.
eh. Hapana, ni ngumu.
Ukiwa mwanaume straight unaweza hata kuinvestigate magay ati unawapiga picha.
Tini nani Kioi? Kioi umeona
Kioi anafanyaga hizo vitu. Mimi nishakutana na yeye, mimi natoa kivi. Niko hapa.
huyo nimekuona baba.
Natoakia mwanaume Mali Safi.
Huyo ni baba
Nilikuwa natoakia mwanaume nikaona Kioi.
eh
Nikamuuliza Kioi, unafanya nini kwa hii chama yetu, kwa hii kibaya yetu ya machame?
Kioi ni nani? Babake mkufi.
Babake mkufi. Nilimuona kwa baya magay.
Ehe.
Nikamuuliza siku moja, Kioi, mimi natingisha matako.
Eh. Eh.
Unafanya nini kwa hii bar? Akaniambia nimekuja kuinvestigate Mwiti na Jude Magambo. Kuongea ukweli, mwanaume mgani straight atafanya hiyo kazi?
Guy,
Sasa ndio nimetoka kumwambia.
hebu tuingie boka tukisengenya, lakini kuna
Yeye ukimwambia mambo ya ukimwambia anakuambia mimi unajua nataka kudanganya wamama wa Gulf. Wale wananyoga nao na wale wa Amerika, wale wanamtumia kitu.
but ule demu yake alitoka, ule demu yake alitoka.
Akina Okaro.
Wait, ule demu yake, wait, ule demu yake alitoka wapi?
Mgani?
Sasa kuna dem sahi.
Kenya amekula hii TikTok yote.
Eh, Akona dem mwingine wakati lichi nani? Wacha nikwambie nani. Babake mkufu.
Ushakunywa na yeye?
Acha nikwambie babake mkufu.
Ushakunywa na Baba Sinduna? Baba Sinduna anakuwaga na wasichana sita kila siku wa TikTok.
Wait, babake mkufu. Wait, babake mkufu wakati tulikuwa kwa Kawira nikapata na dem amevaa kitu imefika hapa.
Anakuwaga hivyo, anakuwaga hivyo, anashukaga wasichana wa TikTok.
So dem, so wacha nikwambie, so huyu dem, so babake mkufu, so huyu dem akana matako. So huyu dem alikuwa anavaa tumbo mbele, anaweka tumbo mbele hivi. Alafu kuna hii style ya wanawake wanatembea hivi.
Wacha niongezee tot. Mali safi, wacha nikuje. Hebu tap tap hapo, sina uga wiki mzima sijakuwa hapa. Guys, mzee amenipea chance.
Guys, umeona give guys.
Naambia watu oneni, oneni guys.
Eh?
Mzee amenipea chance nikuje nioshe Karuma. Ina hiyo mambo yake ya family, lakini saa hizi juu mzee ako sitting room. Simu nipe hata gift aki, simu nifungulie live go.
Guys, guys, hebu tupige kwanza, hebu tupige Githaiga leo.
At least mimi nimeteseka, nimeteseka ni venye nachunga doa. Ni venye nachunga doa.
Guys,
Mali safi, siku moja nitakuja kuambia mashida yenye napitia kwa doa yangu.
Unapitia kwani uko na ndoa?
Utachanganyikiwa. Lakini napitia mengi.
Uko na ndoa?
Napitia.
Target 18.
Niko na doa na napitia mengi sana.
Hii hiyo target ni 18 what? 18 people roses.
18 roses.
Ama hey.
Amuna. Watu wa Mali safi hawezi kuwa na hii.
Mimi ndio nimefungua live saa hii.
Guys, 18 roses.
18 roses guys.
Hata sisi tumefungua saa hii. Eka 18 roses. Tushafikisha.
Guys, hebu mweke 18 roses.
Hujafikisha bado?
Kila mtu 18 roses guys. Na mimi niko na watu wachache. 18 roses.
Hey, uko na watu wangapi?
Niko na watu 300 imeingia saa hii.
Guys, lakini ni supporting kwa kweli mzee ako huko ananikasirikia, ako anataka niingie, amenipea 1 hour. Natoka hapa saa 3. Nimeshaosha pita, nishaosha kapunye. Tunaweza at least nitoke na nywe dhigara. Tap tap times 3. Leo tulikuwa tumeenda up. Kio ile amepata pagusi. Kio hawezi nijibu, hawezi nijibu, ananijua vizuri. Guys, times 3, let's go. Like gathume. Joki! Ucio. Akini, aki mahad hat kwa ya America. Aki ni mwasi, aki ni muamisi. Kwa kweli ni muamisi na nataka mnisaidie kuongelesha huyu mzee. Ananifanyia vibaya.
Tumejaribu guys.
And I will one day tell you. Nitakuja siku moja niwaambie times 3, twende times 3 guys. Like gogere toti.
Guys, mimi hatujafungua.
Sitting room.
Githaiga watu wako wamefungua.
Of course, kitambo. Times 3 si twende naro. Simuonyeshe huyu ni nani.
Guys,
Simpiga mali safi. Kwa tunajaibisha mbele ya mali safi.
guys mnisnipe.
PA wa baba. PA Kanyaga. Kanyaga PA. Thank you. Wangoi Kanyaga. Twende nalo times 3. Times 3 Kiki Flow. Akini mwamisi.
Nani ako na boosting glove?
I swear.
Guys, tumejaribu lakini hatujafungua.
Mimi
We are trying, mmejaribu mazee. Lakini hatujafungua.
Mali safi watu wengi hatuwapendi, tunawapigana kama ghasia. Leo ndio
Wewe, hii wewe snipe. Wewe unacheza na watu wangu wewe.
waambie wakuje, nenda kuweka tot. Story ya kuiva ni ukweli, hakuna story ya kuiva.
Na uko na tot.
Ati you are trying. Yeye anaambia watu wake.
Usengenye nani?
Unajua mali safi ame attract watu wa unga.
Hivyo si msnipe.
Wanaambianga tu hapo kwa comments. Wanaandika kwa comment, up me unga please. Sasa watu wa unga watafungua je speed challenge? Mali safi.
Hapana, 18 roses. Ndio nimefungua live saa hii 18 roses na wamejaribu.
Wacha nikupee siri mali safi, mimi nishakuwa malaya. Mali safi ukizoea kuuza tao, utazoea kuuza 100 na 200 na 500. Ukizoea kuuza Githurai Airport, utauza mbao. Ukizoea kuuza Kilimani, utauza ngiri 3 kwenda juu. Mali safi, wewe watu yako yote ni watu ya unga, si ndio? Watu ya mbao.
Mimi ni kwanza wewe usidharau mamba kama hajavuka mto. Usidharau mamba kama hujavuka mto.
Sasa ona, Mali safi, your biggest gifter ni Kapunye.
Ngoja, usidharau mamba kama hujavuka mto.
Kapunye is your biggest supporter.
Usidharau mamba kama hujavuka mto.
Kapunye hajaituma Simba TikTok na kwa America hajaituma Simba.
Relax. Eh?
Kapunye ndio your biggest supporter, Kapunye.
Nani?
Watu huku wanacheka wanasema si ni ukweli, hajaituma Simba na kwa America.
Wachana na Kapunye. Sasa story ya Kapunye imetokea wapi?
Anakwambia ukweli. Mali safi, when you align yourself with big people, you will get big results.
Guys, mnisnipe. Guys, mnisnipe.
Lakini ukijialign na Kapunye, hata hizi tuma Simba anakopa America. Kanyageni huyu mtoto. Guys, wacha nikiweke tot. In fact, nakanyaga bila wewe kuwa hapa. Guys, kanyaga na mweke speed challenge.
Hebu weka tena. Nice. Guys,
Tuma rematch, you are the loser. Unajua ndio nataka kina Kapunye.
I'm lose.
So wacha tuone akina Kapunye kuja kwako atakupea nini? Kapunye has never sent a lion here. Wewe unakuwa hapo na Kapunye. Kapunye nani amere?
Guys, tap and roses, tap and roses, guys.
Wewe mali safi tulikusikia 5000 ukapeleke msichana wenyewe ule alikuja akasema nani amemnajisi ule kijana kulenda aje?
Mwenye pesa aliniambia nikule hiyo pesa kama msana wako anapokea simu. Ningetaka atakafanya aje? Mtandao aliniambia nikule na nilisema nilikula pesa ya mkundule.
Niliwaambia nini? Mali safi ulirealize hiyo siku mlikuja na Kapunye, Kapunye akaanza kuuliza, do you have messages? Do you have evidence of messages?
Ah, wachana story ya Kapunye. Kapunye yuko hapa jameni.
Ah, no. We have to tell you that day mlitoka kwa live. I was in that live. The person who sent 5000 was Mtandao Varsity. I told him to send ndio msichana aende hospitali. But deep down I knew huyu msichana anatumika kupiga Obidan. And the truth of the matter, Pineapple Man alitoa 5000 za hospitali na mkwenda hospitali. Huyo msichana hakuchukua simu. The truth of the matter, that girl was being used.
Guys, munigeti mzee.
Was being used.
Mtu anishinda.
Alikuwa anatumika. So the truth of the matter, mnaigiria boy shout. Wewe na Kapunye. Wacha tuone Kapunye atakutumia nini guys, nikanyagini mali safi.
Kapunye hata kwa baba, hebu muniokole.
In fact, kanyageni mali safi bila huruma. Mimi siko nina kuhurumia. Everybody tap guys. Watu 2.6 kila mtu tapini. Huyu mzee ametufanyia kila kitu mbaya.
Guys, tap tap and share, tap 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 and share, tap and share.
Tap tap, kanyaga watu mali safi.
Tap and share, guys.
Kanyaga mali safi guys.
Huwezi jua, hatuwezi jua, let us not give up.
Mali safi amenifanyia kitu sijaifanya. Ametuma tukaitwa hapa manajisi wakiwa na Kapunye guys, kanyaga.
Tap and share. Tap and share, guys. Tap and share.
Kanyaga mali safi. Guys, just tap. Ona mali safi. Hizi zote ni taps. Hakuna rose hata moja guys. Drop roses tupate speed challenge please. Kama uko na rose drop. Tupate speed challenge please.
Shinde hii game, hautapumua.
Drop a rose. Nani? Niitie.
Kitu sifanye ni ushinde hii.
Call your best mali safi, call your best.
Guys, tap and share, guys, tap and share, guys, muni.
Call your American best. Sisi tuko na baka roso yetu. Guys, iteni nani ule wa Trisha nito nani? Ule mse wa Trisha. Eta what ya? Niteni Wood, lakini not for now, si wakiwa na 110 tukishawapiga piga. Wewe call your best. Tell them to come on.
Guys, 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 everyone vile GITHAIGA ananipiga.
Wapiga na tap. Hata watu wanaanza kutuma rose saa hizi zenye speed challenge inapita. Aki game ikianza mtume roses ndio tupate speed challenge tukanyage vizuri.
Guys, tumeni roses, roses, guys.
Mali safi tukanyaga. Tunakupiga mpaka na NHIF.
Roses, guys.
254.
Roses, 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 roses.
254. 254 ako hapa.
Nani mko na roses? Tumeni roses.
254 ako hapa nimemwona. Nimesahau kumsalimia George anisalimia. 254, how are you? I've seen you. How are you doing? Guys, tap tap Air Force kuja. Watakuja wote. Mali safi tunatangojea tupatie challenge. Hakuna fenye wao watu watakuwa wanatuharibia majina, wakituita marapist na watu wanakurana, watu wanakura watoto na wana evidence, wanataka tu kutuharibia majina. Kanyaga mali safi, kanyaga vizuri. Wacha watu wa unga wamtaptapie. Wacha wanasemanga up me for unga, wacha Mafra. Mafra kuja tap tap. Kanyaga mali safi, everybody kanyaga. Tap, Mariamu, let's go. Eunice, let's go everybody. Let's go, let's go, let's go.
Guys, tap, tap and roses, tap and roses. Let us not give up. Tusi give up, guys. Hakuna speed challenge.
Mungetushinda na speed challenge.
Eh? Hakuna speed.
Hamwezi fungua speed challenge. Eh, hakuna lakini next itakuja. Nishawaambia watume roses. Itakuja. Lakini mali safi mtatushinda.
Guys,
Kama hata hamna maua mtatushinda aje? Uko na mia ati to give up. Tap tap everybody. By the way, mimi niko na kashida. Kwa leo nimepewa ruhusa na mzee nikuje niongee 1 hour.
thank you so much. Thank you so much for
Yes. Unajua nishafungiwa. Nishafungiwa one week, nishafungiwa one month. Nimeambiwa niende holiday. Na nimepatiwa na mzee ruhusa nikuje niwasalimie. Nimesema nakuja kuosha watu. Sasa nimekuja nikajifanya, alafu napiga na nacheza games. Mni support tafadhali. Hata yeye atapotea. Mali safi utapotea, tunataka kupotea, atasema na hayo.
Na kupotea wapi?
Tucheze kama unataka kupotea tucheze tatu. Of course tutakushinda zote.
Yeah, guys, guys, let's focus.
Haiwezi shida.
Mimi sina smoke.
Hata uite hands Mali safi, hata uite Hanswa, your favorite.
Mimi ndio nifungua live saa hii.
Tutakupiga tu.
Wacha niite watu.
Ita. Msee ako wapi? Eh, sikuja hapa.
Guys,
Mnajua niko holiday. Hata leo ni siku ya mwisho mnaniona kwa hii nyumba. Kutoka leo mtaniona ushago. Naenda ushago. Unajua doa ni mishi ni dogo, doa ya maana. Guys, tap tap everybody. Tuonyeshe bwana, mniibie. Guys, tap tap everybody. Ambia Malisafi akupe chai. By the way, Malisafi, what has been happening? Malisafi haijakuwa TikTok siku tatu. Nini imekuwa ikihappen?
Guys, mnisnapie.
Hawezi. Mali Safi uko na
Mbona mnanishinda?
Because you are a loser. Wacha nikutumie rematch.
Haya, tucheze ya mwisho.
Mali Safi. Mali Safi, what has been happening in the last 3 days? Kuna Hana Benta, Hena Benta. Nimesikia mpaka kuna watu wanafanya chromosome wanafanana kama GMO.
Ah. Hebu rematch game tucheze ya mwisho.
Kumekuwa aje siku 3 zilizopita?
Niko mimi nilikuwa
Ukakosana na presida. Ulisema uliingilia presida wapi akakuja? Ni hiyo ndio last live nilikuwa.
Shiro Shiro. Nimepata nini? Shiro Shiro. Shiro ndeni.
Ati Shiro Shiro. From Shiro Sheri to Shiro Shiro.
Shiro, thank you.
By the way, Mali Safi, kwani Shiro Sheri alikuacha? Hatujamuona akikugift lion for the last 2 months.
Ooh, Shiro, thank you so much. Yeah. Shiro, ndio maana napendaga maiti.
Mali Safi, wacha kusherehekea umetumiwa dhao.
Guys, tap and share, tap and share. Shiro, thank you so much, ubarikiwe.
Mali Safi, wacha kucheka umetumiwa dhao.
Eh?
Mali Safi, tunajua you are the right hand man wa Shiro Sheri.
Mimi watu wangu watumi thao. Guys, what the fuck?
Alienda wapi?
Guys, wallahi nikitoka saa hii. Imagine guys, hata gift hakuna.
By the way, hata nyinyi mko na madharau. Aki hata. Lakini kumekauka aje hata kama ni end month, guys, ni end month, yes.
Kumekauka.
Lakini
Jana mambo yangu ilikuwa poa. Jana nilipiga nani? Nilikuwa nacheza na nani jana? Guys, nilikuwa nacheza na nani?
yani kumekauka hivi guy. Yani mnacheka tu baada hata mtume Rose. Hey, thank you everybody.
No, thank you so much.
Lakini Mali Safi tunauliza hivi. Kuna time ulikuanga wewe ndio unapandisha watu kwa Shiro Sheri.
Jana nilicharaza, jana nilipiga Joffrey. Lakini anyway, si kila siku sio Jumapili.
Kwa hivyo unaweza kuwa na nyota leo.
Nyanga nyanga leo hapo unisnipie nyanga nyangi unisnipie.
Guys, tap tapping everybody please. Si mnitapie hata kidogo hata kama mnatupenda.
Guys, snipe this, wacha nichangamke.
Shwari. Hata nitapieni hata kama una nitapie tu kama uko na Rose agusha.
Guys, snipe this. Hata tap za roses.
Usikie hapo. Guys, usikie hapo na 1000 coin na uko hapo unakataa kunitapia. Kuongea ukweli, it's not fair. Si vizuri. Hata mimi ni supportini tu. Ni supportini tu. Ndamuthaitha. Ndego ameshukua. Hapana, hawezi. Hana Benta cried on the highway. Nani anawaambia wakae Nakuru hadi saa 6? Unajua hao masichana ya TikTok mnakaa kwa event hadi saa 7, manadinyo manaenda kwa bar, alafu usiku saa 8 makishikwa kwa barabara manatupigia masimu usiku. Tukoro andu akwirana ma mkienda event, event inaishaga 6. Unafanya nini kwa barabara saa 8 usiku? Tutige wana one rose. Guys, let's go. Tutaongeleshana kesho hiyo maneno. Guys, times 3. Akinto acha nikakojoe nikuthuguma haha. Times 3 guys, tule naro. Washeni ukoge ukweli kuna vitu mimi nataka kuambia my friends. Hii marafiki yetu ya TikTok, ma TikToker maserebu wanadinyanaga. Yani sijui if you guys know the truth. Manadinyana is straight and center. Alafu manakuja kutuwekelea makesi zao ni zetu. Thank you. No sure. Mwana Ryan. Korojina, thank you. Manakuja kutuwekelea mashida. Ukitoka Nakuru saa 1 unafaa kuwa Nairobi saa 3. We manaenda ati Nakuru mnatoa rock. Mnatoa rock, mnatoa rock, mnafanya hivi vibonye, mnasema vile mko na pesa, mnainua miguu, hey, we are TikTokers, mnafuatwa. Mkifuatwa mnaanza kutuambia maneno. Na nyinyi ndio mnaanika vinebe zenyu huko kwa barabara. Masichana ya TikTok, mafulana ya TikTok, wakitoka event wanakurana everywhere. Makienda event akina Malisafi wako na gari, wanateka wasichana, wanaweka kwa gari, wanafanya hii hivi. Hey, ndio hiyo. Thank you. Let's go times 3. Lakini supportini hawa. Wanafanya hivi wasichana hivi kwa magari ya kina Malisafi. Hiyo. Na meda event ya Children Home. Mungu atakosa kuwalaani aje? Unajua kuna vitu zingine hatuambianagi.
Guys, imagine leo. Guys, mnisnipie.
Nikiwa mrefi nawaambia ukweli. Wanaraba mikoko ya bwana sa wenyewe. Wasichana wa TikTok wakienda huko, wakiona mtu ako na gari, wanaraba maboro za mabwana sa wenyewe huko kwa parking. Mtabarikiwa lini? Hii TikTok kuna wesi.
Aki hii nikishinda natoka. Hii nikishinda na drop.
Oh!
Nikishindwa ina drop. Hii ni madharau, mimi siwezani nayo.
Sio nataka kutoroka kwa sababu umesikia nimeanza kuongea ukweli.
Ukinishinda ina drop. Hii ni madharau gani sasa guys?
Lakini Mali Safi, kuna siku ushainiambia ati Unajua Marisafi kitabu ile siku Shira alikufa. Marisafi alikuja akaniambia akasema kuna wale wamezoea kuwa na watu 200. Shira amekufa ashazikwa.
Mimi.
Tunangojea mnarudi 120.
Wale walienda wapi wale watu? Si wale nilikwambia guys, mnisnapie this one. Guys, snap for me.
Marisafi alisema watu wanarudi 120 viewers.
Mnisnapie guys.
Lakini Marisafi kaa hapo. Hey!
Bye.
Aki nipeni ndege hata mimi shule.
Yaani utafute Gigidola ucheze nayo bwana. Tafuta kila Gigidola au Mtanzania, ule Mtanzania ule boss Chief. Mcheze nayo game.
Wewe utatukana Boscan makachieva. Guys, pigeni hicho, piga Boscan.
Hapana, tafuta Mtanzania au Muuganda ucheze nayo wewe. Wewe size yako ni Gigidola.
Tumari match sawa. Tulikuwa tunangojea mwanze kushoot.
Eh? This is the last one guys.
Tulikuwa tunangojea mwanze.
Sichezi ingine.
Guys, msipigwe na mtu anatukana Boscan. Hapana. Nyumba ya chai haiwezi tukanwa na sisi hatuwezi tukanwa. Guys, tafadhali everybody tap. Everybody, we are 2.2. Mkitap nyinyi wote ni 6K. 2 times 3 6K. Please. 2000 mnanisikiza, tap everybody. Nimeenda kukojoa.
Ubarikiwe yake.
Wacha nikuje. Na toto of course. Nimeenda kuweka toto.
Guys, tap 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 tap.
Guys, tap tap, nataka kukojoa.
This is the last one.
Tap, msisikie huyu mwanamke atutu. Si last one. Last one nini? Jumetupiwa one ndege. Kwani uko na gifta moja akwambia amechoka unachoka.
Ati?
Do you have one gifter?
Hapana, usimuja mimi hizi mboka mimi sijui.
We, kaa hapo boka hujui na unataka kaa hapo kwa boka. Hii ndio inakusaidia saruni. Saruni haiwezi kusaidia saruni.
Sasa leo nimetokea wapi? Hebu wacha ni share live.
Saruni hiyo ndege ni wasichana wanne kufanya saruni. Hiyo ndege. Sawa?
Wacha ni share live na wacha ni share live na Dana Rose.
Kwa hivyo washa kiburi, washa kiburi, washa kiburi. Hiyo ndege ni msichana mmoja mshahara yake. One of your worker, one mshahara. Guys, times two. Please, acha nikakojoe please. Niko kuthugumira haha.
Guys, I'm is coming. I'm is coming watu wangu. I'm is coming. Guys, si chase ingine, this is the last one. Alafu tukuje kwa chai. Ni tarasi nani? Three. Guys, 17 roses. Hao watu naye, mbona wanatupea vitu mingi? 17 roses guys, 17 roses. This is the last one. Sichezi ingine walai. Mi si mtu wa mboka. 17 roses. Kila mtu atume 17. Bansi, thank you so much. Nyangi, thank you so much. 17 roses guys, 17 roses. 17 roses guys. Wa seven, kila mtu atume roses. Kila mtu atume roses. Kila mtu atume roses guys. Kila mtu tume roses. Kila mtu tume roses. This is the last game. Kila mtu, this is the last game. Sichezi ingine. Kila mtu atume roses. Kila mtu tume roses. Kila mtu roses. Only one rose. Kila mtu one rose guys. Kila mtu one rose.
Watu wa mali safi hawaesi.
Hey, inaisha.
Oh,
Kila mtu one rose. Hii lazima tutafungua. Kila mtu one rose guys.
mshafikisha times 3. Mali safi.
Kila mtu one rose. Kila mtu one rose.
Niko kwa shona tushafikisha times 3.
Kila mtu one rose.
Na nilikuwa kwa shona.
Kila mtu one rose guys, inaisha. Kila mtu one rose watu wangu. Kila mtu one rose guys. We fuck. Kila mtu one rose inaisha. Wewe. Kila mtu one rose. Aki mnitakiwe.
Times 3.
Kila mtu.
Msisikie twende naro guys. Let's go.
Guys, we. Aki we miss only one rose guy. Fuck. We meet now only one rose. Hatujapata. Lakini umejaribu manze.
Let's go, let's go, let's go guys, times 3 ndio hiyo.
Thank you so much. Mja wale wale.
Msitikie mgogo na ndege. Guys, tusigogwe na ndege tena. Guys, times 3 please. Kama uko na rose, hata kama hatuna ndege, whatever you have times 3. Please. America mathire toro. Wako wapi kwani? Thank you. Thank you Kara. Guys, times 3. Ng'ang'ana tu. Please. Sherry, thank you everybody. Please, whatever you have. Please. Please support tu. Times 3. Times 3 msitikie mali safi tugoge. Times 3 guys, let's go. Whatever Gigi Fro, let's go. We have 10 seconds. Times 3 to the narrow. Times 3 guys, show them.
Nani ako na glove? Nani ako na glove guys?
Wasirushe ndege watushinde.
Glove.
Times 3.
Nani ako na glove?
Let's go.
Nani ako na glove guys?
Thank you.
Glove.
Let's go. Thank you PA.
Nani ako na glove guys? Thanks so much for roses.
Thank you. Let's go. Thank you Sherry.
Nani ako na glove?
Let's go. Woo! Hata.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.